Na mimi ndo maana yake nimeomba mbele ya majirani.
Kaanza kunipiga, kunipiga na kunipiga nani na kunichoma moto kwa kukuta makaratasi, kunichoma, kuninyunyizia kwenye vichwa.
Kuchoma makaratasi na kumdondoshea ule utoto wa moto.
Wamesema kwa kweli huyu ana miaka 12 sasa, lakini sio mwizi. Tabia za udokozi hana kabisa. Tabia zake tu ni za kawaida za kunywa ambazo ni starehe za mtu binafsi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Murieti, kata ya Sokoni 1 jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la James Bruno. Kijana huyu ambaye ni mpiga picha ameshambuliwa na jirani yake kwa kile ambacho jirani huyo alikuwa anamtuhumu kwamba ameiba pipa lake. Kwa mujibu wa maelezo yake, amesema kwamba jana majira ya saa 10 huyo Silayo ambaye anamtuhumu kumuibia pipa alikuja hapa nyumbani kwake na kumchukua akiwa na wenzake na kumpeleka nyumbani kwake. Huko walianza kumpiga na kuchoma mifuko ya nailoni ambayo ilikuwa inadondosha maji maji yale, wakawa wanamdondoshea kwenye mwili wake, ambako kwa sasa Bwana James ana majeraha mbalimbali ya moto. Lakini leo majirani ambao wanaishi katika eneo hili wameeleza kwamba bwana huyo James wanamfahamu, yeye si mwizi, bali yeye anakunywaga tu pombe, lakini pombe hiyo haileti madhara kwao. Hata hivyo, tumezungumza na majirani wakilaani kitendo hicho, lakini tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu akipiga marufuku watu kujichukulia sheria mkononi, hata kama mtu ametenda kosa, kwa sababu sheria zipo ambako mtu akitenda kosa anapaswa ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria na sio kumuumiza, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu.
Jina langu naitwa James Bruno. Kwa hiyo iliyotokea kwa jana ni tatizo kama ilitokea, nimetoka kazini. Nilipotoka kazini nikawa kidogo nimepumzika kidogo kutokana na uchovu. Akatokea bwana mmoja anaitwa Silayo. Akasema amekamata watu nani pipa lake. Sawa. Alafu baada ya kukamata wale bwana wakamwambia ni mimi nimewauzia. Baada ya hapo wakaachana na yule bwana ambaye aliyemkamata na pipa, akaanza kunipiga mimi. Wakaanza kunipiga, kunipiga na kunipiga nani na kunichoma moto kwa kukuta makaratasi, kunichoma, kuninyunyizia kwenye vichwa. Akaanza akawa sasa analazimisha nikubali, na mimi nikakataa mpaka dakika ya mwisho. Nikasema bora muniue kuliko niseme ukweli. Niseme kitu kwamba niseme kitu uongo na wakati sijafanya.
Wewe amekupiga kiasi gani?
Amenipiga marungu hapo, baada hapo akaanza kunichoma choma mpaka sasa unaona majeraha haya hapa. Huko kote ni moto. Hamna hatua yoyote tuliochukua kwa sababu jana tu nilipata matibabu. Ndio baada hapo polisi pale nani Arabi tulichukua nani kule nani polisi. Kwa hiyo baada hapo tulipopeleka kule tukaiacha huko, akasema wataijaza alafu polisi watakuja kuichukua. Ni taarifa. Kituo cha kwa Morombo. Sasa hapo ina yeye ni kwamba ameambiwa. Amekamata pipa lake. Baada ya kukamata pipa lake yule vibwana ambao nani waliokamata akakaja wakaniambia ni mimi nimewauzia. Sasa baada ya hapo kwa nini hawaachie? Alafu walianza kunivamia, sijatoa maelezo hata moja. Wakaanza kunipiga. Na wajua yeye ni wapo nani nyumba hii nani jirani zangu hao. Ninachokiomba tu nirudishiwe gharama zangu. Gharama kama 120,000 ya kazi ya watu nilichukua juzi. Alafu na simu yangu ambayo ni mawasiliano nasaidia kwenye shughuli zangu. Walichukua 120,000 na baada hapo hapo nilikuwa nipiga kwa search simu. Au bwana ambaye anaitwa Silayo.
Jina naitwa Alfonsina Patrick, ni balozi shina namba 39. Mimi nilipata taarifa kwa baadhi ya wananchi. Nilikuwepo nimetoka, baada ya kurudi nikapewa taarifa kwamba mwananchi wako amepigwa, amepigwa sana na amechomwa moto. Nikaja kumuona kijana huyu nikakuta kweli amepigwa na amechomwa moto baadhi ya sehemu za mwili wake. Nikamuuliza kwa nini umechomwa moto? Akasema kwamba alitokea Silayo ambaye ni jirani yake akiwa amebeba mkokoteni umebeba mavyombo ya machuma chuma. Akasema kwamba huyu jirani yake ndo aliuza pipa. Baada ya kumuuliza pipa waliokamatwa sasa Waliokamatwa wakadai kwamba waliuziwa na huyu kijana. Lakini walipokuja kwa huyu kijana hawakumkuta nyumbani. Wakarudi. Baada ya kurudi, Silayo akarudi na kusachi ndani kwake, akamkuta kumbe amelala. Alipomkuta amelala, akamwamsha, akaanza kumvamia hapo na kumpiga, kwa nini umenibia pipa? Yeye mwenyewe akadai kwamba hajaiba pipa, ametoka kazini, kwa hiyo akawa amejipumzisha. Baada ya hapo alipigwa sana, wakamburuza kutoka ndani hadi kumpeleka kule kwake. Wakampiga kipigo ya kwamba wanamlazimisha kwamba aseme kwa nini amemwibia pipa. Lakini yeye alidai kwamba hajaiba pipa. Ndio akawa anapigwa, hatimaye wakaona kwamba wanampiga sana hasemi, wakaanza kuchukua jukumu la kumchoma moto, kuchoma makaratasi na kumdondoshea ule utoto wa moto. Alifanya makosa kuchukua sheria mkononi, maana hakupitia kwa uongozi wowote. Alichukua tu maamuzi ya kumwadhibu. Yaani mimi ninavyotambua kuchukua sheria mkononi ni kosa la jinai. Na washauri wananchi wangu wanapoona tukio limetokea kama wizi au mtu amepigwa pasipo sababu, wachukue sheria ya kutoa taarifa kwa viongozi ili waweze kufuatilia, sio kwamba wao wachukue sheria mkononi. Baada ya kupata taarifa kwamba kijana huyo amepigwa na kuchoma moto, tulimchukua na kumpeleka polisi kwa maelezo ili apewe PF free kwa ajili ya kutibiwa. Na mpaka sasa hivi ametibiwa, amepewa dawa na amechomwa sindano kwa ajili ya kuondoa maumivu.
Naitwa Innocent Lekshon Liza, balozi wa namba 25. Mimi nimepigiwa simu muda saa 3 kwamba kuna bwana mmoja amejeruhiwa hapa, balozi wa pili. Nikafika haraka nikamkuta bwana kweli ameumia, amepigwa, amechomwa. Jukumu niliochukua mimi pale ni kumchukua na kumpeleka polisi pale kata PO3 na kumpeleka hospitalini pale. Nikampeleka pale akahudumiwa, akapata matibabu, alipopata matibabu ndo tukarudi kuja nyumbani muda wa saa 6 usiku. Ndo nikamleta mpaka nyumbani kwake nikamwacha. Ndo nikoishia hapo mimi. Miguuni, huko mgongoni, mikononi, ambao ndio miguuni ndio alifungwa na mikononi huko ndio alikuwa na majeraha makubwa ya moto. Alikuwa anasema anachomwa na nailoni. Kwa ameshikilia nailoni, amechomwa nailoni kawa anadondoshea dondoshea. Kwa kweli kwa huyu bwana na kwa muda aliofika hapa namfahamu tangu alipokuja hapa. Sio mwizi, tabia yake ni ya ulevi tu, lakini sio mwizi. Kwa sheria kama hii ya kujichukulia hatua mkononi ni sheria ambayo ni mbaya sana. Kwa sababu kama ukijaribu kuangalia, alimpompiga akamwacha hapo, ambapo ingemstahili apeleke kwenye vyombo vya sheria ili akahudumiwa kule kama ameibiwa basi. Ndio. Kwa hiyo ushauri wangu kwa mimi, aliochukua sio nzuri. Na ni kitu ambacho inakukomesha kwa sababu itakuwa ni uonevu sasa huo.
Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel, mwenyekiti wa mtaa wa Murieti, kata ya Sokoni 1. Mnamo leo tarehe 23 mwezi wa 11 2025 majira ya saa 5 nilipigiwa simu na mwananchi aishie kwenye mtaa wangu eneo la Njiro Ndogo akinijuza kwamba kuna kitendo cha kinyama kilichofanyika katika eneo hili. Nikamwambia basi naomba nifike, nikajitahidi nikafika kwa wakati, nikamfikia huyu bwana nikamkuta, nikamwangalia, nikahoji kwamba kwa nini amefanyiwa hivi, kwa sababu taarifa nilizopewa ni kwamba walikuwa wanamchoma kwa kutumia nylon, wanachoma nylon alafu wanamdondoshea. Kwa hiyo nikajaribu kuongea pia na aliyefanya kitendo hicho ambaye anaitwa Bwana Silayo. Akaniambia kwamba yuko mbali, yuko Njiro. Nikamwambia, je, ulichokifanya umethibitisha kwamba ni mwizi? Akaniambia ndio. Nikamwambia mimi nimefika hapa, nimehojiana na wananchi kwamba huyu bwana sio mwizi, ana tabia tu za kunywa kunywa pombe mtaani, lakini sio mwizi. Silayo akaniahidi kwamba angefika hapa, lakini mpaka muda huu tunavyoongea bado hajafika. Na nimejaribu pia kumwambia Silayo kwa kitendo hicho alichokifanya ni kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo nilipenda sana kumwambia na wananchi wote pia niwaambie kwamba unapohisi kwamba kuna mtu ambaye labda ni mwizi, ni vizuri ukaripoti. Balozi yupo, mwenyekiti yupo na tunafikika sana. Mimi kama mwenyekiti ni mwenyekiti ambaye ninapoambiwa jambo la kihalifu katika mtaa wangu lazima ninajitahidi sana kufika kwa wakati, ili pia nichunguze kwamba je, kitendo kile kilichofanyika au kilichoripotiwa ni cha kweli ama si cha kweli. Kama ni cha kweli, basi nina Hatua za kuzifuata kwa maana ya kwamba kuripoti kwa jeshi la polisi na kwingineko huko, lakini sio kuchukua sheria mikononi. Kwa hiyo ni waombe wana Murieti kwamba wanapoona matukio kama hayo wajitahidi sana kuripoti na sio kujichukulia sheria mikononi. Mpaka nimpigie Silayo, nimehojiana na majirani walionipigia simu. Wamesema kwa kweli huyu ana miaka 12 sasa, lakini sio mwizi. Tabia za udokozi hana kabisa. Tabia zake tu ni za kawaida za kunywa ambazo ni starehe za mtu binafsi. Hatua ambazo nimewashauri wananchi wangu wa kuzichukua au na mimi pia kama mwenyekiti wao niungane nao ni kukata arabi na kumtafuta Bwana Silayo kwamba amechukua sheria mkononi ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo husika. Ameniambia amechukua fedha zake zilizokuwa mfukoni kwa maana ya kwamba kuna kazi alifanya akalipwa, alikuwa na shilingi kama 130,000 mfukoni na amesema wamezichukua jana. Na kwa sasa anasema hali yake inaendelea vizuri kwa maana kwamba ameshapata matibabu, lakini pia bado ana sindano za masaa, kwa anatakiwa arudi kule kwenye matibabu zaidi. Amechomwa sehemu za mikononi, kwenye mguu, ni sehemu hizo tu ndo amesema kwamba ameumizwa. Alikuwa anachoma kwa kutumia nylon, kwamba unachukua nylon unachoma alafu unamnyunyuzia yale matone ya moto.
Naitwa Dr. Nelson Kashuma, pia ni katibu ya UVCCM kata ya Sokoni 1. Huyu bwana ni jirani yangu. Nilipata taarifa ilikuwa ni saa 3 usiku. Nikawapigia mabalozi wakaja, tukaingia mpaka ndani tukakuta kweli ameumizwa. Lakini kitu tulichokifanya, tulijaribu kufanya mawasiliano na mwenyekiti akawa hapatikani. Basi tukachanga hela huyu bwana apate matibabu. Asubuhi kabla sijaenda kanisani nimekuja kumwangalia huyu bwana. Akaniambia najisikia vibaya, nikamwambia nikitoka kanisani tutakuja kurudisha hospitalini. Kweli nimetoka kanisani nikamkuta bado ana hali mbaya. Maelezo yake anasema alisingiziwa kwamba ameiba pipa. Kwa hiyo yule aliyekuwa anamtuhumu kwamba ameiba na yeye akaita marafiki zake na kaka yake wakaanza kuchoma nailoni na kuanza kumwekea juu ya ngozi. Ameumia. Unajua mwili wa mtu bana, hata mnyama mwenyewe mwili wake unaheshimika. Sasa tunaweza tukasema kwamba ameumizwa kidogo, kumbe vidonda vilikuwa vimefika kwa ndani, kwa sababu alivyokuwa anaadhibiwa, ameadhibiwa kweli. Kwa hiyo hayo ni masuala ya kidaktari. Sasa ndani ya miaka 3 toka nimeishi hapa, mimi namjua sio mwizi, ila mimi ninachojua ni mpiga picha na anapiga vitu vyake, kwa mfano bia, lakini sijawahi kusikia kwamba ni mwizi. Kwa sababu kama ni mwizi, angalia huu umati wa watu ambao wako hapa, hamna mtu ambaye amesema kwamba huyu bwana ni mwizi. Kwa hiyo kilichofanyika sio sahihi. Na bado haitoshi, mimi nimetumia ubinadamu kumpigia yule aliyefanya tukio. Bwana njoo tuzungumze, huyu bwana apelekwe wapi? Apelekwe hospitalini. Lakini yule bwana jukumu alilolifanya ameenda kunitafuta kwangu, mimi sipo, niko kwenye eneo la tukio.
Hapa nilimkingia, alikuwa anataka kuchomwa moto. Alikuwa anataka kuchomwa moto.
Na nani? Na nani? Na nani nataka
Wewe ndo mwenyekiti? Maana mimi naongea na mwenyekiti nashangaa unadakia huku. Naongea na mwenyekiti.
kikao cha wote.
Haya wewe niulize basi.
Bwana mwenyekiti wa.
Sasa nimsikilize mwenyekiti nikusikilize wewe.
Haya, naomba nisikilize mimi.
Sasa
Ilikuwa kwaje mpaka akaanza kuchoma moto?
hajachomwa moto. Ile pipa nani alitoa?
Sijasema ni kweli. Mimi nimekataa mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho, yaani mpaka unataka wakati ulifika kuniunguza.
Kwani zamani aliyokuanza kukuchoma ni nani?
Anaweza kunichoma ni huyu na ni silaha huyu na mdogo wake.
Ni mimi. Mimi nilikuchoma mimi.
Ulichoma na mafimbo juu, kuchoma makaratasi haya ya mikate hayo.
Kwa kutumia nini?
Kuna unachoma na nyunyuzia kwenye nywele kokoto huko. Hivi. Kote huko. Na mgongoni huko kote.
Wale jamaa ambao walitaka kupiga nikamwambia msipige.
Jamaa wapi? Hamna jamaa wote walikuwa wanataka kupiga. Ni wewe walianza kuchoma ni wewe na wengine siwafahamu.
Kwa tulikuwa wawili tu.
Lakini ni kwamba wewe ndio ulianza kunichoma, ulianza kunichoma na mdogo wako.
Aliyekuwa anakingia nani? Pipa umeiba hujaiba?
Pipa sijaiba. Nilikataa mpaka dakika ya mwisho.
Sasa wale jamaa
Na mashahidi wako hapo kama nilikubali.
ni kwa nini waliwaambia waende baadaye wewe kubali au
Kwa nini wakaondoka? Mimi ni swali langu leo kwa chale watu pale mimi ambao kuelekeza.
si wewe ulikubali?
Kwa nini hujataka maelezo? Kwa nini hujataka maelezo kabla ya nani?
Unakuwa mwenyekiti samahani.
Mwizi wa huyu bwana hata kama aliiba siku hiyo, mimi sikuona kitu ambacho kimefanyaje. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa chama, lakini yuko kiongozi wa mtaa, mwenyekiti na balozi. Hiyo kesi aliyepaswa kuitatua ni balozi mpaka kwa mwenyekiti. Sasa kitu cha kusema kwamba daktari alikuwepo, kwamba mimi nilikuwa nashirikiana kuiba au nilikuwa nafanyaje? Wao tunachozungumza ni swala la jana na huyu bwana kufanyaje, na sheria inasema kwamba mwizi asifanyaje, apelekwe wapi jamani? Sio kwenda kumchoma binadamu mwenzako. Kumbuka huu ni uovu ambao wanatengeneza. Kumbuka wana watoto hawa watu. Yaani ubaya unaotengeneza leo, unaweza ukashangaa watoto wako wakaraniwa mpaka siku za mwisho. Unaweza ukashangaa bwana leo akapata uteuzi. Watoto wako wakaenda kufanya interview akakuta ni Silayo. Anampiga chini, lakini kumbuka wale watoto walikuwa hawana nini? Lakini ni ubaya ambao babu umefanyaje na babu umeutengeneza.
Mimi nimeomba radhi. Simesema niombe radhi, nimeomba radhi majirani zangu. Na mimi ndo maana yake nimeomba mbele ya majirani.
Unakumbuka hata mwanao alipotea hapa nikapambana kumtafuta hapa nikampata na nikakupigia simu.
Achana masuala ya mwanangu. Achana masuala ya mwanangu bwana, angepatikana kama Mungu alikuwa amependa tu.
Umesikia? Yani sasa na mimi nimeomba
Swali langu lingine Silayo. Wale vibaka uliowakuta wamenani wamechukua hilo pipa wakakwambia amemuuzia huyu bwana. Kwa nini ulitumia binadamu ukawachia wale ambao hawajui sijui wanatoka sijui Kisongo, ukatumia binadamu wakuja kumchoma huyu bwana?
Ndio aliouzia. Una hata wao walitaka tena kumpiga.